Tunataka serikali ambayo itajikita katika kufufua na kuimarisha uhusiano wetu na mataifa mengine, hasa nchi jirani. Tumedhamiria kurudisha heshima ya Tanzania kwenye medani ya kimataifa. Nikiwa kiongozi wa chama hiki, napenda kuwahakikishia wanachama nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa chama chetu na wagombea wote wawili watakaopitishwa na kuungwa mkono na chama chetu watajitahidi kwa nguvu zao zote kuimarisha utangamano wa eneo letu la kikanda. Hapatakuwa na siasa za tit for tat, kuchoma vifaranga vya kuku wala kurushiana maneno. ACT Wazalendo itaenzi juhudi za viongozi waliotangulia kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni moja, imara na inayoheshimiana. Watanzania wanapaswa kuamua hivyo mwaka huu. Serikali yetu ya Kazi na Bata haitaweza kufikiwa kama wasanii na wanamichezo wataendelea kunyonywa na kufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa kushirikiana na wasanii na wanamichezo mbalimbali, serikali yetu itawekeza kwa kiwango kikubwa kuhakikisha vipaji na vipawa vya Watanzania vinakuwa vyenye tija kwao, burudani kwetu na tunu ya taifa katika majukwaa ya kimataifa. Sanaa na michezo itakuwa ni moja ya vipaumbele na nyenzo ya sera yetu ya mambo ya nje na biashara ya kimataifa, ili kujenga taswira chanya ya nchi yetu na kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar, zitahakikisha kuwa michezo na burudani vinaimarika. Ndugu wajumbe, chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kikijitahidi kuongoza juhudi za kuona tunakuwa na mashirikiano na vyama makini katika uchaguzi wa mwaka huu. Mwenyekiti wetu amefanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na viongozi wa vyama ili kulifanikisha hili. Na leo nimefurahi sana kuwaona wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa kutoka vyama vyetu vikubwa pendwa viwili wakiwa pamoja wameshikana mikono kwa bashasha. Hizi ni salamu kwa watawala. Tutakuwa wamoja tu, watake wasitake. Kwetu sisi ushirikiano wa vyama ni muhimu sana ili kupambana na Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kabisa bila ya ushirikiano itakuwa ni ngumu sana kuiondoa CCM madarakani. Na tunaamini itakuwa ni rahisi mno kuiondoa CCM madarakani iwapo tutafanya kazi kwa pamoja. Nataka nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kufanya juhudi mpaka dakika za mwisho kuhakikisha tunakuwa na mashirikiano ili twende tukapambane na adui yetu CCM, tuweze kuibadilisha nchi yetu. Chama ninachokiongoza na chini ya uwenyekiti mahiri kabisa wa Maalim Seif Sharif Hamad, ambao sote ni wana mageuzi, tunachukua busara zake kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi ya kuimarisha mahusiano, kuhakikisha kwamba kila jimbo, kila kata, mpaka ngazi ya urais, sisi kama vyama vya upinzani tunaweka mtu ambaye atakwenda kuiondoa CCM madarakani. Kamati kuu na halmashauri kuu ya chama wamefanya kazi kubwa ya kutupatia ilani bora kabisa ili wagombea wetu waweze kuwa na ajenda mahususi ya kutuwezesha kushinda uchaguzi wa mwaka huu. Ilani hizi ni dhamira ya chama katika kufikia na kuijenga Tanzania ya Watanzania na Zanzibar ya Wazanzibari. Sisi ACT Wazalendo tunaamini na tunawataka Watanzania waamini pamoja nasi kuwa inawezekana, Inawezekana kufanya kazi na kula bata. Inawezekana kuishi maisha ya raha na furaha. Inawezekana kuwa na serikali inayoheshimu sheria, utu, uhuru na ustawi wa watu wake. Inawezekana kujenga uchumi jumuishi na endelevu. Inawezekana kila Mtanzania kufikia ndoto zake. Muhimu zaidi, sote tutimize wajibu wetu. Nawashukuruni sana.